Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya papo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Karibu tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Serikali ya Kenya imekuwa ya kwanza kufanikisha juhudi za kuondosha usumbufu kwa watu mbalimbali watakaoingia nchini humo wakati wa michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu. Hii ni sehemu ya matunda ya kikao cha mawaziri wa michezo wa Tanzania, Kenya na Uganda kilichofanyika mwezi Juni mwaka huu, ambacho kiliangazia uwezekano wa kuwa na visa ya pamoja wakati wote wa mashindano. Waziri wa michezo wa Kenya, Salim Mvurya, amethibitisha kuwa kwa kila atakayeingia na kutoka nchini humo wakati wa mashindano hakutakuwa na usumbufu. Linapokuja suala la vibali kwa maana ya visa, mwandishi wetu Elijah anakuja na taarifa kamili.
Tunazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini leo kwenye taifa letu la Kenya, mji mkuu Nairobi, Harambee Stars wamepewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwakilisha taifa. Leo hii wamepatana na waziri wa michezo Salim Mvurya, huku akiwahakikishia kuwa kila kitu kipo sambamba. Uwanja wa Kasarani tayari ulikwisha kabidhiwa waziri na kuwa upo rasmi kuweza kuandaa mashindano ya CHAN.
This is a moment for Kenya. Is a moment for East Africa to demonstrate that we can do it.
Huu ni wakati wa Kenya na Afrika Mashariki kuonesha kuwa tunaweza kufanikisha hili, na nafurahi kuona sisi kwa pamoja Tanzania na Uganda tunashirikiana kuhakikisha CHAN inafanikiwa.
And I'm happy that equally in the United Republic of Tanzania, In Uganda, and as pamoja, we are working together to make CHAN a success.
Sisi serikali ya Kenya tayari tumefikia mwafaka kuhusiana na vibali vya kisheria vya kuingia nchini, kuwa tutawapunguzia urasimu kwa wote watakaokuja wakati wa michuano, wachezaji, msafara wa CAF na nchi mbalimbali shiriki, na hili tayari tumeliweka kwenye gazeti la serikali, na tayari pia tumewasiliana na CAF na nchi ambazo zitashiriki.
As Kenya government, we have already issued a travel advisory that we will exempt the ETA requirement for all those who will be coming for the tournament, for the players, the CAF delegation, and the different countries that have been listed.
Tayari tumeshafanya mafunzo ya ulinzi na usalama ikiwemo yale ya vitendo. Waziri wetu wa mambo ya ndani ni kinara kwenye hiki kinachofanyika.
And this is already gazetted, and we have already communicated this to CAF and also To the countries that are going to be participating.
FKF tunafanya naye kazi kwa karibu sana na wanakamati ya masuala ya ulinzi na usalama.
You can't please everyone, and I'm not here to please people.
Huwezi kumfurahisha kila mtu na wala sipo hapa ili kuridhisha watu.
I'm here to bring success to this country. And the players that we selected is the players that we've seen, the players that I've had in camp, and they were just unfortunate when you go and play World Cup qualifiers, international players come, so you can't select everyone.
Niko hapa na wachezaji tuliowachagua ndio hao tuliowaona na niliowahi kuwa nao kambini. Ni bahati mbaya tu tukiwa tunacheza mechi kama ya kufuzu kombe la dunia, huwa kuna nyota wa kimataifa wanakuja, hivyo huwezi kumjumuisha kila mtu.
So now it's based on local camp. So those are the players that you've seen and that you see the qualities and where they can take the team.
Hivyo safari hii ni ya kambi ya wachezaji wa ndani tu.
So do you risk taking someone based on a couple of good games or knowing what you're going to have when you've seen players?
Hao ndio wachezaji tunaowaona, tunaona vipaji vyao na vile ambavyo wanaweza kuisaidia timu. Tunajua sio kila mtu atafurahia kikosi kilichoitwa, ila nina jicho na natambua kipaji kwa kukiona tu.
And that's how we selected. Yeah, we know everyone is not going to be happy with how the team is selected, but everyone is not being our team.
Nimechagua wachezaji ambao mimi na wasaidizi wangu tunafikiri wanaweza kuisaidia timu.
So I have an eye and I know talent when I see one, and the players that we've selected, that we picked, were by far the players that I think and the technical team think that can take this team.
Haitoshiriki tu CHAN, bali tunakwenda kutengeneza rekodi ya kufika mbali tuwezavyo na pengine hata kushinda hili kombe. Hivyo hawa wachezaji mnaowaona hapo ndio tuna imani wataivusha timu hii.
And then we're not going to just participate in the CHAN. We're here to make a statement. We're here to go as far as possible, hopefully even winning the tournament. And the boys that you see there, those are the boys that I think that's got the capability of taking this team to where we should be.
We have seen how they have performed in the local leagues.
Tumewaona namna walivyopambana kwenye ligi yetu ya Kenya, na wote hao wanacheza hapa na wengi wao ni mabingwa kwenye rekodi zao binafsi.
All these players play here in Kenya Premier League competitions.
Lakini sasa tunatazamia mafanikio ya pamoja ambao mtaletea nchini.
We put the country first in whatever it is that we are going to do.
Ombi langu kwa wachezaji na benchi la ufundi ni kuwekeza akili zenu kwenye mashindano.
We have gotten the support. My request to the players, to the technical bench, focus.
Sisi tutapambana kuwatimizia mahitaji yote mtakayoyahitaji ili mfanikiwe.
We are going to provide everything we can to give you the ingredients that will make you succeed.
Pakubwa zaidi, kila kitu kipo tayari na mashindano haya huenda yatakuwa yanasalia hapa nchini. Je, kwa mara ya kwanza labda baada ya maandalizi ya kufanywa kwenye mataifa matatu, je, tutapata mshindi hapa? Ikumbukwe bingwa mtetezi ni Senegal. Je, tutapata bingwa mpya? Elijah Momanyi, Azam Sports, Nairobi.
Naam, shukran sana. Na kwa sasa moja kwa moja turejee hapa nyumbani Dar es Salaam, Tanzania. Hivi karibuni katibu wa kamati ya ndani ya maandalizi ya CHAN nchini Tanzania, Neema Msitha, amethibitisha kuwa serikali ya Tanzania iko mbioni kukamilisha mchakato wa kuingia na kutoka nchini kwa urahisi kwa watu wote watakaokuja kwa ajili ya fainali za CHAN.
AFCON ni kubwa zaidi na sisi ndo tunajiandaa na hiyo zaidi.
Na hii ni kama pilot tu, ni kama tunapasha joto kidogo. Lakini hata kwa level hii ya CHAN tunaona tumefanya vizuri na tuko vizuri. Na swala la mobility halitupi tabu sana kwa sababu tayari serikali zetu zinazungumza kuhusu namna gani watu wanaweza wakatoka point A kwenda point B bila kupata usumbufu wowote. Kwa hiyo lipo kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, linaendelea kuchakatwa na muda si mrefu utaratibu utakuja kutolewa. Lakini tamaa yetu ni kuona kwamba mtu hapati changamoto akiingia Tanzania, akiingia Kenya, akiingia Uganda, kwa sababu sisi tuko nchi tatu, lakini wenzetu kule CAF wanatujua kama nchi moja.
Tunang'onanga rasmi Dar es Salaam, Tanzania, na moja kwa moja tuelekee kule nchini Misri. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, rasmi kinaendelea na maandalizi ya kambi yake ya kimataifa huko Ismailia nchini Misri kujiandaa na michuano ya CHAN inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwanzoni mwa mwezi Agasti mwaka huu. Kambi hiyo ni ya kwanza kwa Taifa Stars tangu kikosi kilipotangazwa na wachezaji wote wameripoti wakiwa na jukumu la kuhakikisha Tanzania inakwenda kushindana na sio kushiriki. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa kikosi hicho Hemedi Suleiman Morocco, amesema wanahitaji utulivu na kambi hiyo ni sehemu sahihi kuhakikisha wanajiandaa vilivyo kwa ajili ya fainali hizo.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa Egypt Ismailia vizuri. Wachezaji wote ambao tumewaselect kwenye group wameweza kufika. Tumeweza kufanya mazoezi mepesi jana jioni na leo asubuhi tumeingia katika section nyingine. Inatia moyo kuona kila mchezaji mmoja ambaye yupo katika kikosi hichi anajaribu kuhakikisha kwamba anafuata maelekezo na ndio kitu ambacho tunakitaka. So kwangu mimi naamini tumeanzia vizuri, sio tunaamini vizuri na tutaendelea na program zetu kama ambavyo zinaendelea. Tuko vizuri kwa ufupi na tumeweza kuwasili salama. Sehemu ambayo kuna equipment, viwanja vya vizuri vya kufanyia mazoezi kwa muda wote. Mfano unaweka Dar es Salaam, timu unafanya camp wapi? Lakini mimi nafikiri hapa ni sehemu sahihi na that's why wana adapt, wachezaji wana enjoy physical mentality, wako vizuri.
Naam, baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba jijini Dar es Salaam wamesema hawana hofu yoyote ya ukimya unaoendelea kwenye timu yao, wakiamini mambo mazuri yanapikwa kwa ajili ya msimu mpya.
Ukimya mimi sina tatizo nalo kubwa, kwa sababu unajua kwenye ukimya kuna jambo. Umeona eh? Kuhusu matarajio yetu ya msimu ujao, mimi naona viongozi wameona mapungufu yetu. Unaona kama unavyoona hivi thank you zinaendelea. Umeona, kwa hiyo tunaamini kwamba kuna wachezaji watakuja kuboresha timu yetu ili msimu ujao tufanye vizuri.
Naweza kusema imefanya vizuri zaidi kwa sababu ukizingatia tulikuwa tunajenga timu na ni kweli tumejenga sehemu kubwa sana. Tunatarajia kufanya vizuri zaidi 2025 2026 kwa sababu bado tunaendeleza ile kauli yetu ya ubaya ubwela, season part 2 inakuja. Hii part 1 imeisha, season part 2 inakuja.
Msimu ujao na imani tutakuwa tupo vizuri sana tena sana, sababu kuna maboresho madogo madogo sana. Kiboresho kama wapi maboresho? Kuna beki, kuna kiungo pale ongezeke namba 8, kuna winga na namba 9. Yaani hao wakiongezeka tu shughuli imeisha.
Simba wana asili ya ukimya kwenye mambo yao. Inamaanisha mpaka sasa hivi ukimya uliokuwepo kuna mambo yanafanyika. So Simba sisi tunaijua, msimu ulioisha tulitengeneza baadhi, na unapotengeneza uwezi ukapata zote zimekamilika. Lazima kuna sehemu utakuwa pa kuongezea. Naamini kwa sasa hivi viongozi wanaongezea ili kuendelea kufanya vizuri msimu unaokuja.
Tukiangalia miaka yote ya nyuma, wachezaji ambao wakihusishwa na Simba ndio wanakuwa wachezaji bora wa kusajiliwa na timu zingine. Sasa kutokana na msimu huu tunaenda katika ubaya ubwela season 2, tumeamua tuende kimya kimya.
Naipongeza kwanza Simba kwa msimu uliopita. Kiukweli tumefanya vizuri sana, kwa sababu ilikuwa kama miaka kadhaa hatujawahi kufika hata kwenye fainali. Lakini msimu uliopita kupitia kocha wetu Fadlu, kiukweli ametupambania, timu yetu imefika katika maeneo mazuri. Kwa hiyo kipindi hiki kama usajili wa dirisha wa kipindi hiki, tunaomba tu viongozi wetu wawe makini katika kuleta wachezaji ambao wenye quality nzuri watakaotupambania brand yetu na timu yetu iweze kufika malengo tunayotaka sisi.
Mashabiki wa klabu ya Simba hawana wasiwasi na wanaamini kabisa huu ni utamaduni wa Simba kukaa kimya. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed, na kwa sasa moja kwa moja namwalika jukwani hapa Philip Mkini, mchambuzi wa zamu siku ya leo, kuja kuchambua na kudadavua kwa kina yale machache ambayo tumeanza nayo kwa siku ya leo. Mkini, habari za wakati huu?
Safi kaka, mambo vipi?
Mambo yanakwenda vizuri?
Safi.
Uko sawa sawa?
Safi kabisa.
Mara ya mwisho tumekutana kwenye kurasa eh?
Yeah.
Karibu sana.
Kidogo.
Muda mrefu kidogo.
Philip, tumezungumza vitu vingi sana hii leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani, lakini miongoni mwavyo ni pamoja na hiki ambacho kinaonekana hapa kwenye luninga yetu hii kubwa, wachezaji walio ipa thank you Simba Sports Club mpaka sasa. Hawa ni baadhi ya nyota ambao tumewaorodhesha: Valentin Nouma akiwemo hapo, Fabrice Luamba Ngoma, Aishi Salum Manula, lakini anaonekana Hussein Kazi na ameipa thank you. Upande wa Simba Queens anaonekana Violet Nicholas naye ameweza kuipa thank you Simba, lakini mpaka sasa viongozi wa Simba bado wamekaa kimya na mashabiki ndio hao wao wamesema hawana wasiwasi na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Nini ambacho unakiona kwenye klabu ya Simba? Baadhi ya nyota ambao tayari wameshatangaza rasmi kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika msimu ujao. Hawa kwa upande wa timu ya wakubwa wanaonekana 1, 2, 3, 4, na kwa upande wa timu ya wanawake upande wa Simba akionekana mmoja tu, nahodha wa klabu ya Simba Violet Nicholas. Karibu sana Philip Mkini.
Anafikiri ni process. Kwenye timu huwa mara nyingi kunakuwa na process.
Sawa sawa.
Huwezi kubaki na wachezaji wote 30 alafu kaongeza wengine. Kama una mpango wa kuongeza wengine ni lazima kuna ambao utawapunguza.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kinachotokea Simba ni process ambayo inatokea kwenye timu zote. Kinachoweza kushtua nafikiri sana sana ni kwa aina ya wachezaji ambao labda wanaondoka. Ukimwangalia Aishi Manula, watu wengi wanajua kwamba ni mchezaji mzoefu na nimesikia statement ya Simba wakisema ya kwamba amemaliza mkataba, lakini Valentino Ouma naye anasema ni makubaliano ya pande mbili ambayo yamewafanya kwamba akaondoka. Hussein Kazi ya kupata nafasi kabisa kwenye kikosi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nafikiri Simba wanajaribu kuboresha, na nimesikia sauti ya kauli ya Ahmed Ally akisema ya kwamba baada ya hichi ambacho kinatokea sasa hivi, baadaye wataziba mapengo yao kwa kuleta wachezaji ambao ni bora zaidi.
Sawa sawa, hii ni kwa upande wa Simba, lakini upande wa pili wa shilingi wakionekana Azam nao tayari wamefanya usajili mpya kwa msimu ujao. Picha ya kwanza inamwonyesha aliyekuwa nahodha wa zamani wa klabu hiyo ya Azam, Himid Mao Mkami, ambaye kwa muda kiasi alikuwa kule nchini Misri, lakini pia Aishi Salum Manula naye alicheza pamoja na Himid Mao Mkami. Kijana mdogo sana Muhsin Makame Malima kutokea Coastal Union akaenda Dodoma, baadaye akaenda kule Egypt, lakini pia akionekana Lamik Elias Lawi miongoni mwa sajili ambazo zimefanywa na kocha mpya wa kikosi cha Azam Florent Ibenge. Hii ni sehemu ya wachezaji pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Azam. Nini unakiona walau kwa uchache kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Azam ambacho kimeanza na sajili za wachezaji vijana wadogo ambao wote wawili hawa walipita Coast, lakini pia sasa wakachukua wachezaji ambao walicheza Azam kwa muda mrefu na mafanikio makubwa, na wameondoa kwenye kikosi chao, hatimaye tena wamerudi kwenye kikosi cha Azam FC.
Nafikiri pia ni kipindi cha maboresho kwa Azam. Kuna kitu ambacho Azam wanakitafuta. Unajua wakati unatafuta kitu lazima uchanganye damu. Ukiangalia wachezaji hao wawili Lameck Lawi na Malima ni wachezaji wadogo kiumri.
Kabisa.
Lakini ukimwangalia Himid Mao, ukimwangalia na Aishi Manula ni wakongwe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima uchanganye damu. Nafikiri ili Azam wafanikiwe angalau kuchukua ubingwa msimu huu ni lazima wahakikishe ya kwamba wanafanya vizuri zaidi kwenye usajili wao. Tayari wana kocha mkubwa. Ukiwa na kocha mkubwa lazima pia uwe na wachezaji wakubwa na wenye uzoefu.
Tutazame The Southern Killers Namungo FC, Eric Kapaito. Hawa ni wachezaji ambao wamepewa thank you kwenye timu ya Namungo. Eric Kapaito alikuwa ni miongoni mwa sajili ambazo zimeingia dirisha dogo, lakini Emmanuel Charles Lukinda alitoka Azam akajiunga na timu, na Anderson Solomon Kimweli miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamepewa mkono wa kwaheri kutokea kikosi cha The Southern Killers.
Yeah. Moja ya timu ambayo pia inatakiwa kufanya kazi kubwa ni Namungo. Ukiwatazama kwenye msimu wa ligi uliopita, kiacha ya kwamba hawakucheza playoff wala kushuka daraja, lakini hawakufanya vizuri sana. Idadi yao ya pointi inaonyesha ya kwamba kuna kitu wanatakiwa kukifanya ili kuendelea kumaintain ubora wao kwenye msimu ujao wa ligi. Na ili umaintain hivyo ni lazima uhakikishe ya kwamba unapunguza wachezaji ambao hawakukusaidia, unaongeza wachezaji ambao ni bora zaidi.
Bana, nikushukuru sana Philip Mkini kwa sasa.
Nakushukuru pia.
Itakapokuwa imeniruhusu baadaye nitakualika tena hapa jukwaani.
Asante sana.
Bana, huyo ni Philip Mkini ambaye ni mchambuzi wangu wa zamu kwa siku ya leo, akinijuza machache kati ya mengi ambayo tumeyazungumza hii leo kuhusiana na timu ambazo zimewapa wachezaji thank you, lakini baadhi ya sajili ambazo zimefanyika, na sana sana tumetazama Azam kwenye usajili ambao umefanyika. Una nafasi pia kutuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter. Na leo kwenye kurasa zetu tulikuwa tukiuliza swali, na swali ambalo tumekuwa tukiuliza na yale maoni ambayo umetuandikia, nitakuja kuyasoma. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya papo. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, hii ni Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa moja kwa moja tuangazie mtandaoni kwenye kile ambacho tumekiandika na tumekiuliza. Swali letu leo lilikuwa linauliza thank you na welcome zimeanza kwa timu za NBC Premier League na dirisha limefunguliwa. Je, tutarajie usajili wa kushangaza msimu huu? Ndio swali ambalo tumekuwa tukiliuliza kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na haya ni baadhi ya majibu ya wadau na wale ambao wamekuwa na bahati ya kutembelea kurasa zetu. Dr. Majid Hassan Mvula anasema hakuna nyakati ngumu na zinahitaji viongozi wenye uweledi na uthubutu kama kipindi hiki, na ndicho kitakachotoa mwelekeo wa timu msimu ujao. Ushauri wangu, viongozi wasajili kwa malengo na kwa kufuatilia. Sisi mashabiki, huu ndio wakati wetu wa kutamba na kunenepa kabla ya heka heka za msimu. Lakini Yusuf Humbe amepanda jukwani naye anasema wa Buyuni Chanika anasema naamini kwa namna vilabu vyetu hasa vile vyenye uwekezaji mkubwa vitafanya usajili wa kibabe sana, maana soka letu linazidi kukua mno. Kwa hiyo ni lazima usajili wa quality players uwe wa hali ya juu. Wakati Isaya naye ametuandikia kwenye ukurasa wetu akisema sidhani kama sasa kuna usajili wa kushangaza, sababu timu zetu tayari zina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa na wazuri kama zilivyo club za Mamelodi Sundowns, Al Ahly na kadhalika. Hao ni baadhi tu ya maoni ambayo umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, na kwa sasa moja kwa moja tuitazame Facebook. Nikianza na Emmanuel Mwamboto wa Mbeya Ntaba Katela Busokelo anasema usajili wa msimu huu utazingatia mahitaji ya umuhimu kwa kila timu, maana msimu uliomalizika ulikuwa ni wenye kutoa somo kwa timu ambazo hazikujiandaa kushindana. Hapo inabidi Tanzania Prisons wajitathmini ili wajitoe kwenye mazoea ya kucheza playoff. Lakini Valerian yeye anasema kutokana na timu kubwa ambazo ni Yanga, Simba na Azam kuwa na ushindani mkubwa, tunatarajia usajili wa hali ya juu huku timu zote zikiwania namba moja katika ligi kuu 2025-26. MC Dan naye ametuandikia akisema usajili utakuwa ni mkubwa tu, ila ni kwa baadhi ya timu, ingawa nazo kuna muda zinapigwa changa la macho kwa kuleta wachezaji wenye uwezo mdogo tofauti na matarajio kwenye kumtangaza wakati wa usajili. Hiyo ni kwa upande wa ukurasa wetu wa Facebook, na sasa moja kwa moja tuangalie ukurasa wetu wa X, zamani Twitter. Meshak Michael yanasema bila shaka usajili wa kushangaza utakuwa kwa klabu ya Simba, maana ndio wanajitafuta tena kwa kuondoka kundi kubwa la wachezaji na kuingiza kundi la wachezaji. Itachukua muda mwingi kuja kuendana na falsafa ya mwalimu. Azam na wapa big up, Yanga big up, wote wanasajili penye mapungufu. Wakati Hosea yeye anasema ndiyo, alafu kuna zile alama kama za kuendelea hivi. Naamini timu zitafanya maboresho makubwa ili kuwa tayari na imara kabla ya msimu haujaanza kuendana na malengo ya timu. Hao ni baadhi tu ya maoni kati ya yale ambayo umetuandikia hii leo, na moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine kuelekea Julai 29, 26 kumradhi, usiku wa ngumi jiwe, bondia Ibrahim Class ameendelea na maandalizi yake kuhakikisha anakuwa tayari kwa ajili ya kuzitwanga ulingoni. Tupate taarifa kamili.
Leaders Club tukutane pale Watanzania wote kwa ujumla, mje mcheki ngumi, ngumi kitambo zilikuwa zimelala, kisa Azam amerudi na sisi tumerudi. Kwa hiyo baba karudi na watoto wamerudi. Kwa hiyo tunasema tu kwamba tarehe 26 bwana, kazi itakuwa nzuri sana. Mpaka sasa tuko fiti, tunashinda gym, tunafanya mazoezi kwa nini kila kitu kimekaa vizuri, yani tuseme kwa kifupi. Kwa hiyo tunasema tu kwamba jiandaeni tu, ambao mjalipia vingamuzi vya Azam lipieni mapema sana. Tarehe 26 ikifika tu msiseme mtandao unasumbua. Na mliokuwa ambao mtajaliwa kufika ndani ya Leaders Club mje wingi sana mapema tu mje. Kwa sababu pambano langu nitalimaliza mapema, sitaki hata mambo yawe mengi mengi kuwasumbua majaji waanze kupiga swi nini, hapana. Nilimaliza mapema sana kwa maandalizi niliyojiandaa sasa hivi.
Bwana Ibra, unapoelekea kupambana na mpinzani wa ndani, yani wote mnakutana wote wa Tanzania, kuna ugumu kiasi gani ukitofautisha na mpinzani wa nje?
Ugumu upo kwa sababu mechi ya ndani inakuwa kidogo inakuwa ina nini ina mashabiki, yani kuna mashabiki wa ng'ambo yao kuna ng'ambo ya huku. Kwa hiyo lazima kila mtu lazima kuna ugumu kwa sababu ukiwaangusha mashabiki wako yani utakuwa umewarostisha. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuaminia wewe. Kwa hiyo sometimes ile yani mtu anasema bwana nisiwaangushe mashabiki zangu, ushindi lazima uwepo. Kwa hiyo yani mechi inakuwa ni ngumu. Lakini kwa mimi jinsi nilivyojiandaa na mazoezi yangu pamoja na timu yangu Master Kinyogoli, kwa hiyo tuseme yani tutafanya vizuri, hatujawahi kushindwa.
Tulipopata taarifa ya kwamba Ibrahim Class atakuwa na pambano lake tarehe 26 Julai na ambapo atapambana na Nasibu Ramadhani, tukasema ili kumuongezea nguvu tumsapoti. Tukaangalia tumsapoti kwa kipi, tukasema ngoja tu tumpe gloves ambazo zitamsaidia zaidi kwenye pambano lake hilo. Actually tarehe 26 sisi kama wadau lazima tutakuwepo kumsapoti bondia wetu Ibrahim Class.
Ni bondia huyo Ibrahim Class Mawe akipatiwa gloves kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye masumbwi. Na kwa sasa moja kwa moja tuzitazame takwimu ama tutazame mapambano ambayo yatakuwa kwenye usiku wa vitasa ngumi jiwe Julai 26. Pambano la raundi 10 litahusisha kilo 61 ambapo Ibrahim Class atapepetana dhidi ya Pacman Nasibu Ramadhani. Ni pambano hilo la round 10, lakini pambano lingine litakuwa ni kati ya Mfaume Mfaume ambaye ni pambano la raundi 10 pia kilo 72.5, Kudakwache Banda ndo atapambana na Mfaume Mfaume, wakati Lauren Jaffet yeye atapambana pambano la raundi 8 kilo 61 atapigana na Saidi Bwanga. Kama hujalipia kisimbuzi chako sasa, yapaswa kulipia kwa ajili ya kuendelea kuburudika na burudani. Wakati huo pia tukitazama usiku wa ngumi jiwe Julai 26 mwaka huu, pambano la raundi 8 kilo 54, Sara Alex atakuwa na Stumai Muki, wakati Karim Mandonga yeye atapigana na Shaban Kaoneka kwenye raundi 6 kilo 81, huku Ramadhani Shauri yeye akipigana na Isa na Mpepeche. Hii ni vita ya Mabibo na Mwana Nyamala. Yapaswa kulipia kisimbuzi chako sasa, usije ukapitwa na uhondo huu. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado tunaziangazia taarifa mbalimbali za michezo, na kwa sasa moja kwa moja rada zetu tunazielekeza katika jiji la Miamba pale Mwanza. Timu ya Pamba Jiji ipo katika mipango ya kuboresha kikosi chao kwa kupitia ripoti ya kiufundi ya benchi la ufundi pamoja na wala sio maoni ya wadau wengine. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha Pamba Jiji inarejea katika msimu mpya wa mashindano ikiwa bora zaidi na yenye kuleta ushindani. Hayo yameelezwa na Moses William, meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Pamba Jiji, wakati akizungumza na mwandishi wetu Innocent Alois kutoka Mwanza.
Msingi kwa sasa kwenye klabu yetu kinachoendelea ni tathmini ya taarifa ya benchi la ufundi kwenye msimu uliopita. Benchi la ufundi wameacha taarifa ambayo kimsingi uongozi wanachakata kuona kile ambacho kimeachwa, performance za wachezaji zilikuwaje, nani anaweza akapumzika, nani anaweza akaongezwa kwenye timu. Kwa hiyo kwa sasa hivi jukumu lilopo ni timu inatengenezwa ama timu inaongezewa nguvu kutokea msimu ambao umepita. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, viongozi wao hawalali. Kama jana mimi tumeongea, umenitafuta mara kadhaa, lakini tulikuwa kwenye hivyo vikao kuhakikisha hayo mambo yanakuwa sawa sawa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, inatengenezwa Pamba Jiji mpya, Pamba Jiji yenye energy, Pamba Jiji ambayo watu watakuwa wanaenda kiwanjani wakiwa hawana hofu yoyote. Swala la mchezaji kuondoka na kubakia kwenye klabu yetu inatokana na taarifa ambayo imeletwa na benchi la ufundi, na nimeshakwambia hino tayari. Ikiwa kuna mabadiliko kwenye eneo lolote, mimi kama msemaji wa klabu, mara baada ya kupewa idhini na uongozi wenu, uongozi wangu, nitakuja kuwajulisha nini ambacho kinaendelea. Lakini mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo, kila kitu ambacho nakifahamu kwenye klabu hino kinabakia kuwa kiko vile vile. Nani ataondoka kwenye klabu, nani atabakia, ni mara baada ya mchakato ambao nimekuambia kupitia tathmini ambayo imeachwa na benchi la ufundi na uongozi utakachokiamua, basi mimi nitakuja kuambia umma nani na nani hatutakuwa nao, nani na nani wanaingia kwenye club, lakini ni kutokana na tathmini ya benchi la ufundi, sio kwa maoni yangu mimi, sio kwa maoni ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sio kwa maoni ya Biku Kotecha, sio kwa maoni ya CEO. Mwenye room ya kusema nani abakie, nani aondoke kwenye klabu yetu, hasa kwenye eneo la uchezaji ama benchi la ufundi ama eneo jingine lolote, linabakia kutokana na tathmini ya benchi la ufundi na taarifa ambayo wao wameitoa.
Moses William, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya Pamba Jiji, wana TP Lindanda. Huu ni Mshike Mshike. Miongoni mwa yale ambayo tutakuwa nayo tukirudi ni pamoja na kikosi cha Twiga Stars kutupa karata yake ya pili dhidi ya bingwa mtetezi Banyana Banyana. Na usiku wa vitasa ngumi jiwe wazidi kunukia. Popote pale ulipo, asante kwa kusalia papo. Huu ni Mshike Mshike. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars kesho kitatupa karata yake ya pili hatua ya makundi michuano ya WAFCON inayoendelea nchini Morocco. Twiga Stars itakuwa kwenye mji wa Oujda kukipiga dhidi ya bingwa mtetezi Banyana Banyana ya Afrika Kusini saa 4 kamili usiku. Na kuelekea kwenye mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Hakuna kulala, hakuna kuremba kwa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo ipo kwenye fainali za michuano ya WAFCON hapa nchini Morocco. Ni mwendo wa mazoezi tu, na hii leo unaona wanaingia kwa staili nyingine wakiwa wana vibe kweli kweli ya kuja kufanya mazoezi ya kujiwinda dhidi ya mchezo unaofuata ambao utapigwa Ijumaa kwa maana ya Julai 11 kule katika mji wa Oujda. Na hii yote ni kutokana baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mali. Hivyo wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti kwenda kuwakabili Afrika Kusini katika mchezo unaofuata, kuhakikisha kwamba wanaweza kupata pointi 3 ili waweze kwenda kusonga mbele. Mkuu wa msafara hawa yuko hapa na leo hii amepata kuyashuhudia mazoezi. Ni vipi anakiona kikosi?
Tunatambua maandalizi yoyote ya mafanikio yanatokana na morali ya wachezaji, tunatokana na maandalizi ambayo wamefanya. Kama unavyoona watoto mentally wako fit, kwa hiyo morali yao ni kubwa. Muandalizi kama unavyoona wana energy ya kutosha, wana vibe ya kutosha. Kwa hiyo hatuna mashaka na kikosi na maandalizi yaliyofanywa na mwalimu pamoja na benchi la ufundi. Tuko tayari kupambana na South Africa kwa sababu wanasema yaliyotokea juzi yale ni historia. Kwa hiyo sasa amejipanga kwa ajili ya kwenda kufanikiwa kwenye mchezo wetu wa Ijumaa, na tunaamini kama siku zote ninavyosema, Twiga Stars ni kikosi cha ushindi na tunakwenda kushinda safari hii. Kila kitu kiko sawa, maandalizi yako vizuri. Hapa tunasubiri siku ya Ijumaa ifike na nina hakika Watanzania watafurahi. Tunaomba Watanzania waendelee kutuombea, tunaomba waendelee kutuunga mkono. Tunaamini mafanikio ya Watanzania yanatokana na ushindi mbalimbali ukiwepo ushindi wa Twiga Stars. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Twiga Stars.
Ni maneno yenye kutia faraja kutoka kwa mkuu wa msafara hawa, akielezea hali halisi ya kikosi kwa ujumla jinsi kilivyo ama kinavyoendelea kujiandaa na mazoezi. Lakini kwa bahati mbaya, wakati mazoezi yakiendelea, beki kisiki Anastasia Katunzi akapata majeraha kwenye goti lake, jambo ambalo kusema kweli hata yeye mwenyewe limemwonyesha kuwa na huzuni, lakini huku wachezaji wakimzunguka kwenda kumpa pole na kumuuliza vipi, unajisikiaje? Lakini yote kwa yote, hiyo pengine ni shoko ya kuwaza kwamba vipi utakuwepo kwenye mchezo Julai 11 siku ya Ijumaa, lakini kupata majeraha ni jambo lingine. Ripoti ya daktari ndio inaweza kuamua kwamba je, anaweza Bakari Shime kocha mkuu kumtumia ama asimtumie. Bado siku zipo, bado siku ya kesho ipo, tusubiri daktari atasema nini kuelekea siku ya mchezo. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira nikiripoti kutoka.
Hapa Morocco saidia, lakini nyuma ya kamera yupo Sara Kitomali.
Beautiful wa Kanyigo Timzo Karugira, tumekupokea vizuri kwelikweli kutokea hapo nchini Morocco. Uongozi wa Mbeya City FC ya pale mkoani Mbeya umethibitisha kuwa utaendelea kuwa na Malale 50 Kea kama kocha mkuu wa kikosi hicho kwa msimu ujao wa mashindano 2025-26. Afisa mtendaji mkuu wa timu ya Mbeya City Ali Mnunduma amesema uongozi hauna mpango wa kuachana na kocha huyo, huku akikiri kupokea ripoti yake ambayo inafanyiwa kazi, huku akitumia fursa hiyo kuwataka mashabiki kuwa watulivu.
Jua hayo maneno anayosema, lakini mimi nachojua Mwalimu Malale K50 tulimchukua kumalizia mechi sita za mwisho, na wakati tunamchukua kipindi kile kumsajili kujumuika na benchi letu la ufundi, hatukumchukua kwa ajili ya kupandisha timu. Mechi sita huwezi kumsajili kocha. Sisi tulimchukua na yeye ndio peke yake aliongezeka kwenye benchi la ufundi. Tulimchukua kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba anamalizia ligi na kuanza ligi nyingine. Na mara zote nimezungumza, Mwalimu Malale K50 tunaye kwenye timu ya Mbeya City FC na ndiyo matarajio yetu ataendelea kuwepo. Kwa hiyo kama kuna taarifa zingine mimi sizijui, lakini nachojua hata usajili unaoendelea ni mapendekezo ya mwalimu, lakini mapendekezo pia yaliyowasilishwa kwenye bodi yakajadiliwa, ndio yanayoendelea kufanyiwa kazi, maoni ya mwalimu ambaye amewasilisha, na yeye anashirikishwa kwenye kila hatua ya kile kinachofanyika, na ana jukumu kubwa sana la kushauri vizuri, kwa sababu ndio timu anayoenda kufanya nayo kazi. Sisi kama Mbeya City FC tunawaahidi mashabiki wetu kuwa na timu bora ambayo itawapa raha mashabiki wa Mbeya City.
Baada ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania, kikosi cha maafande wa JKT Queens sasa kinaelekeza nguvu zake katika michuano ya CECAFA kutafuta tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika.
Mashindano haya yalianza 2021 na yalifanyika nchini Kenya. Vihiga Queens wakiwa katika ardhi ya nchi yao walitwaa ubingwa wa mashindano haya. 2022 yalifanyika hapa kwetu Tanzania na Simba Queens kwa mwaka huo ndio walikuwa wanatuwakilisha, kwa maana ndio walikuwa mabingwa, wakakichukua kikombe hicho wakiwa katika ardhi ya nchi yao. 2023 mashindano haya yalifanyika nchini Uganda na sisi JKT Queens ndio tulioshiriki kutokea Tanzania na tukakitwaa kikombe cha mashindano haya kutoka katika taifa la Uganda, na ni nchi pekee, ni timu pekee ambayo imechukua ubingwa wa CECAFA nje ya nchi yake, kwa sababu mwaka jana mashindano haya yalifanyika Ethiopia na CBE ndio walichukua kikombe hicho. Kwa hiyo ukitazama tangu yaanze, hakuna timu yenye historia ya kukichukua kikombe hiki nje ya ardhi yao isipokuwa JKT Queens. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ya kuonesha kwamba sisi tunaweza popote, tunaweza tukafanya vizuri, tuwe ndani au tuwe nje ya nchi. Sasa kwa mwaka huu sisi tunashiriki na tuko ndani ya ardhi ya nchi yetu na tuko vizuri, maandalizi yanakwenda sawasawa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kikombe hiki na tuandike historia nyingine kwamba ndiyo timu yenye kukichukua kikombe cha CECAFA mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa timu hiyo Masau Bwire amekwenda mbali zaidi na kuelezea namna walivyopoteza nafasi kwao kwa mara ya mwisho ya kushiriki kulivyowafunza na kuhakikisha wanaongeza umakini katika mashindano hayo.
Baada ya kuwa mabingwa wa CECAFA, unapata tiketi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa wanawake Afrika, ambapo sisi kwa mwaka wetu tulikwenda Ivory Coast. Kama ulivyosema, tulirudi hatua ya makundi, lakini kuna changamoto ambazo pengine zilisababisha iwe hivyo. Lakini kwa hakika pamoja na hayo, timu yetu iliacha alama kubwa sana katika yale mashindano, na timu nyingi na hata Watanzania waliokuwa wakifuatilia walijua hakika hii timu imejipanga, imejiandaa na iko vizuri kucheza popote kwa mafanikio. Na mpaka sasa tuliandika historia kwenye mashindano hayo ya Afrika. Ukifuatilia hata kwenye peji zao utaona tuna mchezaji anaitwa Winfrida Gerard, ndiye mchezaji aliyekuwa na umri mdogo zaidi kuliko wachezaji wengine Na ndiye mchezaji mwenye umri mdogo aliyewahi kufunga goli katika mashindano yale ya ligi ya mabingwa wanawake Afrika. Kwa hiyo hiyo ni historia nyingine ambayo timu yetu ya JKT Queens imeiandika katika bara letu hili la Afrika kwa soka la wanawake. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza kwa wakati huo, nadhani kwa wale waliokuwa wanafuatilia na timu yetu kushindwa kufanya vizuri zaidi zinajulikana, na hizo sasa tutakapokuwa tumechukua ubingwa huu wa CECAFA na kupata hiyo tiketi ya kwenda kushiriki ligi hii ya mabingwa wanawake Afrika, nina imani tutafanya vizuri sana.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya JKT Queens Masau Bwire huyo akitema cheche. Wakati huu ambapo maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yakiendelea katika viwanja hivyo vya Sabasaba, familia ya michezo inajivunia mwitikio mkubwa wa wadau wanaojitokeza. Mwandishi wetu Idrisa Rajab ametembelea viwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Kinachoendelea hapa kwa maana katika banda la TFF ni wadau wa soka lakini pia wanamichezo wamejitokeza kuangalia vitu vilivyokuwepo humu ndani, na moja kwa moja nitakupitisha kwa maana ya kuangalia vile vitu ambavyo TFF wao wameweza kuviweka hapa. Lakini nikwambie tu sio TFF peke yake, banda hili wapo bodi ya ligi, lakini pia kuna sehemu Azam FC wamepatiwa banda lao pia kuhakikisha wanaendelea kuuza jezi zao, lakini pia zipo jezi za timu ya taifa ya Tanzania.
Kama unavyoona hapa kwamba kila anayepita kwenye banda letu anajiandikisha, na mwisho wa siku tuna hesabu ni watu wangapi ambao wamepita kwenye banda letu, na idadi imekuwa ni kubwa kweli kweli, na kwa siku tunapokea zaidi ya watu 1000 na kuendelea. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wadau wa mpira na hata wale ambao sio wadau wa mpira wamekuwa na kiu kubwa ya kuja kutembelea banda la TFF na kuona ni vitu gani ambavyo tumewaandalia kwenye msimu huu wa Sabasaba.
Tulianza mwaka jana kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara mwaka jana tulikuwepo na tulipata mwitikio chanya mkubwa, lakini kile ambacho tulidhani ni kikubwa kumbe hakikuwa kikubwa. Tulivyorudia mwaka huu tumepata mwitikio mkubwa zaidi. Watu wengi sana wanajitokeza kwenye banda letu, wanakuja hapa wanauliza maswali mbalimbali, mambo ambayo inawezekana walikuwa wanayasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini wakifika hapa wanauliza wahusika, kwa maana maafisa wa TFF na bodi ya ligi, wanapata majibu ya moja kwa moja juu ya yale maswali yao, wanajifunza masuala mbalimbali kuhusiana na kanuni na uendeshaji, lakini wanapata nafasi pia ya kupiga picha na makombe mbalimbali ambayo yanagombewa kwenye michuano ambayo iko chini ya TFF. Kitu kingine kikubwa, ndani hapa pia kuna banda la Azam FC ambapo juzi wamezindua jezi zao zinapatikana hapa ndani. Pia unaweza kupata jezi za timu ya taifa ya Tanzania na maeneo mbalimbali ambayo yanahusika moja kwa moja na uendeshaji na usimamizi wa mpira wetu hapa Tanzania.
Naam, ni afisa habari huyo wa bodi ya ligi Karim Boimanda, na ameweza kugusia hapa moja ya banda lililokuwepo hapa ni la Azam FC, lakini pia wito kwa wadau wa soka na mashabiki kuhakikisha wanajitokeza. Tupo hapa katika banda la Azam FC na kama unavyoweza kuona mbele yako hapo ni makombe ya Azam FC, lakini pia kuna jezi za msimu uliopita, lakini pia kuna jezi mpya katika banda hili zinapatikana.
Mwitikio bana ni mkubwa sana. Kwa siku hapa tunaweza tukapokea watu si chini ya 100 na kuendelea. Wanakuja kuchukua bidhaa zao za timu yao, jezi za msimu uliopita, jezi za msimu mpya. Watu wamezipokea vizuri sana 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 na zinatoka kwa wingi.
Na pengine mauzo yenyewe kwa siku yapoje?
Kwa siku mauzo bana si chini ya 300,000 400. Umeona, kwa siku kwa jezi mpya na pamoja na jezi za msimu ulioisha.
Mimi nimevutiwa na uwekezaji uliofanywa na shirika letu, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Kama unavyoona mafanikio, yani kama ukizungumzia soka sasa hivi, wewe mwenyewe umeona mafanikio sasa hivi. Ukizungumzia timu ya taifa umeona imefika wapi mpaka sasa hivi. Kuna timu ya wanawake inafanya vizuri, vilabu pia vinafanya vizuri. Hata renki ya FIFA sasa hivi ukiangalia vilabu vyetu sasa hivi iko nafasi ya juu. Ukiangalia si wenyewe Simba, ukizungumzia vilabu bora Afrika, Simba bila kusahau Simba ni top 5 yani.
Kutoka hapa katika kijiji cha TFF, haya ni maadhimisho ya 49 ya Sabasaba. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Shukran sana, tumekupokea vyema sana Idrisa Rajabu. Taarifa yako hiyo kuhusiana na Sabasaba inatupeleka mapumziko, lakini kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo ulipo. Fanya jambo kubwa kweli kweli kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Mimi ni Hassan Ahmed, na kwa sasa bado tunaangazia taarifa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni na nahodha wa kikosi hicho Jaruf Juma ameweka wazi maandalizi yao yalivyo kuelekea kwenye michuano ya CECAFA inayotarajiwa kufanyika katika mji wa Mombasa nchini Kenya. Jaruf ameeleza umuhimu wa kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Maandalizi mpaka sasa ni mazuri. Tunaamini kwa hali ya timu jinsi ilivyo, tuna morali ya kiwango kikubwa kiasi cha kuamini kwamba tutaenda kupambana 100% kwenye haya mashindano. Ni mashindano mapya kwetu sisi, lakini mchezo sio mpya, ingawa tuna asilimia kubwa ya maingizo ya wachezaji wapya ambao mashindano haya kwao itakuwa ndo mara yao ya kwanza. Lakini tunaamini kwa kile ambacho tumekuwa tukiwafundisha na tukiwaelekeza na mapokezi yao, tunaona kuna kitu tunaweza kwenda kukifanya. Muhimu tunachukua mashindano kama sehemu ya kuona tumejiandaa kwa kiasi gani kuiandaa timu mpya ambayo tuna malengo yetu makubwa ni kuona kwamba tunatengeneza framework kwa ajili ya mashindano makubwa ya mataifa ya Afrika. Timu iko kambini, in fact mpaka saizi tumebakiza siku chache mpaka kusafiri, labda siku 4 au 5 timu itakuwa inasafiri kuelekea nchini Kenya kwenye mji wa Mombasa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo watu wote wako timamu na takriban wachezaji jumla ya watu 20 watakuwa kwenye msafara ambao utaelekea kwenye mashindano. Na sisi tunawaahidi kwenda kujituma kwa 100% kwa kile ambacho tumekuwa tukikifanyia mazoezi. Tunaamini tunaenda kutoa ushindani kwenye haya mashindano licha ya kwamba tuna timu mpya 90%, lakini kwa experience yangu, experience ya baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza, tunaamini kwa mapokezi yao na utayari wao tutaenda kufanya vizuri.
Mashindano ya CDF Cup yazidi kushika kasi hapa nchini. Khadija Khalifa anapanda jukwani na taarifa kamili.
Mashindano ya mkuu wa majeshi Tanzania CDF Cup 2025 yanaendelea katika viwanja tofauti tofauti, lakini leo tuko hapa katika uwanja wa soka la Ufukweni Mbweni JKT, ambapo mchezo wa kirafiki umechezwa baina ya timu ya taifa ya soka la Ufukweni dhidi ya mjumuiko wa kamandi mbalimbali, ikiwa lengo la mchezo huu ni kuwahamasisha wananchi kujifunza, lakini pia kucheza mchezo wa soka la ufukweni.
Hakika kwa tathmini mashindano yalikuwa ni mazuri. Kwa kweli maandalizi toka mwanzoni yalikuwa ni mazuri, kamandi zimejiandaa, unaweza ukaona ziwahi kufika hapa eneo la mashindano mapema sana, zikaanza kufanya maandalizi ya mwisho. Kwa kweli kamandi zimeandaa, hata ukiangalia tofauti ya matokeo yalikuwa ni tofauti tofauti, ni kidogo sana, walikuwa washindani sana, waliweza kutai kwa karibu sana. Kwa kweli kila kamandi ilijiandaa.
Pamoja na uwanja wetu tulionao, lakini hapa kwetu Ndege Beach JKT Club ambako ndio uwanja huu wa Mbweni JKT upo, tuna accommodation inaweza ikachukua wachezaji 40. Lakini vile vile tuna hoteli, tuna swimming pool, tuna cost nzuri kwa ajili ya mazoezi. Nje ya hapo itategemea na maamuzi ya mwalimu kwa hao wachezaji, lakini pembeni yake tunao uwanja mkubwa na wa kisasa wa Major General Isamuhyo Stadium. Nje ya hapo for leisure kwa wachezaji wetu watakaokuwa wanafika hapa, tuna bustani nzuri ya wanyamapori ambapo hao wachezaji wetu katika kurefresh minds zao tuwa tunawapeleka kwenye bustani ya wanyamapori walio wapole ambayo inaitwa Mbweni JKT Zoo, ambapo aina mbalimbali ya wanyama wanaweza kuwaona.
Mashindano haya ya mkuu wa majeshi Tanzania yanaendelea katika viwanja mbalimbali, lakini cha kufanya ni wewe kulipia kisimbuzi cha Azam TV ili kuweza kufurahia burudani hizi. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa soka la Ufukweni Mbweni JKT, mimi ni Hadija Khalifa, Azam Sports.
Draw ya shindano la mkali wa pool table imefanyika mchana wa leo katika studio za Azam TV Tabata, Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya kuanza shindano hilo litakaloanza Ijumaa ya Julai 11 hadi Julai 12 mwaka huu. Shindano hilo litaanza kesho Ijumaa kwa hatua ya awali na kuanza kuonyeshwa mubashara kuanzia saa 10 kamili za jioni, hatua ya robo fainali, na baadaye itachezwa hatua ya nusu fainali pamoja na fainali. Nam, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na kwa leo, kabla ya kukuaga kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ni kukumbusha yale ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. CHAN ya pamoja yafikia hatua nzuri, kuingia na kutoka Kenya siyo changamoto tena, serikali yathibitisha. Wakati timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yaendelea kujifua Ismailia nchini Misri. Ni hayo tu kwa leo ambayo tumekuandalia kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kwa niaba ya wote mmefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni mtangazaji kinara naitwa Hassan Ahmed, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.